Naam, mtazamaji, siku nyingine tena ya Jumatano, wenyewe wanavyosema ti Wednesday, Ladies Day, sijui vitu gani na kadhalika. Hata hivyo, popote pale ulipo, karibu zaidi tubanane papa hapa kwenye kipindi cha Talksport, kipindi ambacho kufahamisha yepi yanajiri katika nyuga mbalimbali humu nchini na vilevile katika rubaa za kimataifa. Mengi zaidi yaliweza kufanyika hapo jana. Kuna watu walikimbizwa kimbizwa kama baiskeli ya kuibiwa, kuna wengine waliteswa teswa, kuna wengine walikaangwa kaangwa kama unga ngano. Nikisema kukaanga mtazamaji, kila siku yote ukiona nikisema kukaanga ujue kwamba kuna timu ilipigwa zaidi ya magoli 4. Kwa hivyo tutakuwa tukiangazia Champions League kwamba mambo jana yalikuwa kwa namna gani, alafu vile vile tuangazie mechi za Champions League ambazo zinapigwa hii leo, na kando na hayo vile vile kesho, mtazamaji, kutakuwa na mechi za Europa League, mechi ya kina Arsenali tutakuwa vile vile tukiangazia, lakini pakubwa kabisa kwa sasa tutakuwa tukiangazia maswala mambo yanavyokwenda katika mashindano ya shule za upili. Mwelekezi wetu anajulikana kama Kelvin Kibet. Obama, vipi serikali? Naona umeshikilia kwa nguvu sana hiyo serikali, hutaki kuacha.
Naitwa Samwel Oyondi.
Sijui Oyondi aka
Mambo ya Obama ni yako.
anaitwa Samwel Oyondi, mchanganuzi wa masuala ya kispoti hapa, tukidadavua dadavua, tukiangazia angazia masuala moja mbili tatu. Kenya, tuanzie Kenya na hapa lazima tuzungumzie. Wameanza ma FKF imeanza mikakati ya kutafuta mkufunzi mpya ambaye atakuwa anajaza pengo aliloliacha mkufunzi Paul Put, na wao vilevile kwa sasa wameadvertise kwamba yeyote yule aweze kufanya nini, kuandika application kama anataka kudunda kuweza kuwa mkufunzi wa kikosi hiki. Lakini hapa utapata kwamba watakaoingia kwa kasi kabisa ni wachezaji wale wakufunzi wa kimataifa. Kwanza kabisa nataka kupata ufahamu kutoka kwako baada ya Paul Put kuondoka, najua tujapata nafasi ya kuzungumzia nawe kuhusiana na suala hili kwa undani kabisa. Kenya kwa hivi sasa imtafute mkufunzi kutoka wapi?
Nadhani wakati umefika kwa taifa letu kuchukulia wakufunzi wa humu nchini. Kila siku tutashabikia wakufunzi wa humu nchini kwa sababu kuna kitu kinaitwa uraia. Kuna kitu kinaitwa wajua, tukienda kucheza na taifa fulani, basi huyu mkufunzi wa kwetu hapa ndani anaelewa fika matumaini yote wa Kenya iko juu yake, lakini mkufunzi wa ugenini yamekuja kuchukua hela na aende zake. Kwa hivyo nadhani wakati umefika kwa shirikisho letu la kandanda kuangazia sana wakufunzi wa humu nchini. Humu nchini natumai na najua kuna wakufunzi wazuri. Kuna wakufunzi kama Ghost Mulee, tumemwona aliyoyafanya, eh? Alikuwa mkufunzi wa kwanza kabisa kutupeleka katika kombe la bara Afrika. Kuna Kimanzi, alikuwa mkufunzi wa kwanza kabisa kuweza, kwa mara ya kwanza Kenya ilifika nambari ya 68 kote ulimwenguni kulingana na orodha iliyotolewa na FIFA.
Naam.
Ukiona pia kuna mkufunzi anaitwa James Nandwa, mkufunzi mzuri, mkufunzi ambaye akipewa mazingira mazuri ya kufanya kazi, basi natumai matarajio tutayapata na matokeo tutayapata mazuri sana kuliko kuangazia wakufunzi wa nje.
Na kuna watu wamekuwa wakizungumza kuhusu Jacob Ghost Mulee, James Nandwa na vile vile Stanley Okumbi kwa wakati mmoja akifana zaidi. Kuna wengi walikuwa wanasema imefika wakati wa kuweza kuangazia wakufunzi ambao wamenawiri katika mashindano mbalimbali na kuwaweka mmoja awe mkufunzi, mmoja msaidizi wake, alafu ile benchi nzima iweze vile vile kuwa na wakufunzi ambao angawa wameweza kunawiri pakubwa. Unaona pengine swala kama hilo likiweza kuchukuliwa kwa makini na FKF na kuweza kufanya hivyo kwamba timu ya taifa iwe na wakufunzi kama tutazalisha matunda katika mechi zetu.
Tatizo kubwa la kuchukua wakufunzi wote wawili ambao wana tajriba sawa, kuweka mmoja awe mkufunzi mwingine awe msaidizi wake, kutatokea kule kuhujumiana. Utaona mkufunzi fulani anaona mi basi na tajriba fulani na siwezi fanya kazi kama mkufunzi msaidizi. Kwa hivyo hapo kunakuwa na changamoto kidogo, lakini naona tukiweza kuchukua kama Musa Otieno, wengi tumkumbuka kama Otero, alikuwa na nahodha wa kikosi hiki.
Naam, naam.
Ukichukua Musa Otieno ukaeka na Ghost Mulee ama ukaeka na Kimanzi, basi nadhani huo ni ushirikiano mwema, huo ni ushirikiano mzuri, ushirikiano ambao tukiweza kupatia mazingira mazuri ya kufanya kazi, Na mazingira mazuri inamaanisha kuboresha mishahara yao na kuhakikisha kuwa wachezaji wanapata malimbikizi yao ama wanapata allowance zao. Basi tutaweza kufanya kazi vizuri kuliko kuchukua pesa nyingi na tukatafuta mkufunzi kutoka ugenini. Mkufunzi yule ugenini, kumbuka yeye anakuja pale kikazi, hakuji pale kikenya. Lakini ukiangalia mkufunzi wa hapa ndani, kitu cha kwanza ni Mkenya, kitu cha kwanza na ni mfuasi wa soka, angependa kuona soka ya taifa hili ikisonga mbele. Na tukiweka mkufunzi kama huyo atakuwa na ule uchu wa kuweza kufanya vyema, pia naye na malengo yake, labda analenga kwenda kusaidia taifa fulani. Kwa hivyo itabidi ameboresha mechi zake ama rekodi yake, ndipo aweze kuonekana na mataifa ya ugenini. Kwa hivyo hilo itakuwa ni changamoto moja ya mkufunzi humu nchini kufanya kazi vizuri na pia ule ushirikiano wa wachezaji.
Na wamezungumza watu wengi zaidi kuhusu haswa kabisa, kwa mfano kikosi cha Misri. Kuna wengine hata wakaanza kuzungumza kikosi cha kule Uingereza, kuna wengine wakazungumza kikosi cha Uhispania, kwamba inafika mahali kwamba mkufunzi anakosa mwenyewe jinsi, anakosa mbinu za kuweza pengine kuorodhesha kikosi cha kwanza, manake kikosi kizima utapata kwamba kina mastaa. Wewe kiupande wako, wachezaji ambao wanagaragaza katika timu ya taifa ya soka Harambee Stars, hao ndio mastaa Kenya, ama unadhani kwamba kuna wengine ambao wamefichwa mahali ama wamejificha mahali, na ni vipi ambavyo wanaweza kupatikana waweze kuonekana ili basi kuweza kusaidia timu ya taifa katika mechi zijazo?
Hilo ni swala zuri sana na ni swala ambalo ukiangalia shirikisho letu la kandanda huwa liangazii sana. Ukitaka kupata wachezaji wazuri, wachezaji chipukizi, wachezaji wanaojituma, basi tembea katika michuano ya shule za upili. Kama saa hizi kuna michuano ya shule za upili, umemwona mkufunzi wote wa timu ya taifa akija kuangazia michuano hiyo? Hamna. Angalia kwa mfano, kumekuwa na michuano ya vyuo vikuu, hapo pia kuna wachezaji. Sasa kilicho saizi ni kuangazia mchezaji fulani atapata wakala fulani, alafu huyo wakala aende akaongee na kilabu fulani ama aongee na mkufunzi fulani ili aweze kumsaidia kufika pale. Bali hatuangazii yule mchezaji ambaye anajituma, mchezaji ambaye yuko pale chini, hana wakala, hana nini, lakini alichonacho ni talanta. Na bila shaka ukiwa na talanta na ukijua hii talanta ndio inanilisha, utajituma. Lakini ukiwa yule mchezaji ambaye wajua kuna wakala fulani anakufanyia mambo, basi wewe utakuwa na kujituma.
Naam.
Nakumbuka kwa mfano tulikuwa na Dennis Oliech. Dennis Oliech aliweza kupatikana na Ghost Mulee katika michuano ya shule za upili. Ghost Mulee mwenyewe alikuwa anatembea mashinani kuweza kutafuta vipaji, na ndipo alipopata Dennis Oliech. Na niambie, baada ya Dennis Oliech na Victor Mugubi Wanyama na pengine McDonald Mariga, ni mchezaji mwingine yupi ambaye tunaweza muangazia isipokuwa hao?
Naam.
Waona sasa kuna changamoto kubwa ambayo shirikisho la kandanda nchini lafaa liangazie, liweze kutafuta vipaji kule chini. Naamini vipaji vipo vingi. Kenya ni baadhi ya nchi ambazo zimebarikiwa na vipaji, si vya riadha tu, bali pia kandanda.
Naam.
Kwa hivyo ni wakati taifa hili ama shirikisho hili lafaa lije liangazie wachezaji kutoka chini.
Naam. Na ndivyo hivyo, masuala mengi zaidi yanazidi kuibuka, na masuala haya yanavyozidi kuibuka, kuna swala ambalo mwenzangu Dalmas Sakali alikuwa analizungumzia jana, haswa kabisa tunavyozungumza kuhusu mechi ambazo zinapigwa za humu nchini, na umegusia maswala kuhusu wachezaji na vikosi mbalimbali. Dalmas Sakali akasema kitu kimoja ambacho pengine ningependa kujua kutoka kwako kwamba itakuwa kuwaje kuhusiana na swala hilo. Akasema kwamba wachezaji wengi wanakosa kujituma, wachezaji wengi wanakosa kujipanga. Mchezaji ameketi mahali, yeye anangoja kwamba kama mtu basi hawezi kuja kwangu kunitafuta mimi, wacha nicheze hapa kijijini, na nikishacheza hapa kijijini, kwa sababu hakuna mtu ambaye ananitafuta mimi, siendi kokote. Akazungumza kitu kuhusiana na mchezaji kujituma, akasema hakuna klabu ama hakuna mchezaji ambaye kwa mfano anajua kwamba naweza kunawiri pakubwa zaidi, lakini nisalie katika kikosi. Atafika katika klabu fulani, sema nina uwezo, mnipe nafasi. Sijui unaonaje swala hilo?
Swala hilo ni ukiangazia vizuri, kitambo ufike pale ulipo, kitambo utoke katika tuseme kwa mfano
Klabu ya Ngurai FC kwa mfano.
Kwa mfano ukiangazia mechi za shule ya msingi, hapo ndipo wachezaji wanaanza kuangazia talanta zao, kwa sababu hapa Kenya hatuna zile akademia ama akademia tulizonazo ni chache sana.
Kwa hivyo mchezaji ikaanza kujijenga, anaanza katika shule ya upili. Kitambo utoke shule ya upili ufike kitambo utoke shule ya msingi ufike shule ya upili, ndiposa uende katika chuo cha anuai ama chuo kikuu, ndiposa upande ufike katika klabu ile ya Gor Mahia, FC Leopard, utakuwa miaka ishaenda. Kwa hivyo ni jukumu la shirikisho kuhakikisha kuwa kuna wakala ama kuna mascout, Waingereza wanaita mascout.
Mhm. Naam.
Kuna wale mascout ambao wanatembea katika michuano ya shule za upili, shule za msingi kuweza kuchukua hivi vipaji. Maanake itakuwa vigumu mchezaji huyu kuweza kutoka kwa mfano anatoka Busia, anaenda moja kwa moja kufika katika makao makuu ya Gor Mahia kuweza kuambia Gor Mahia basi mimi naweza kucheza.
Mhm. Kikosi cha
Na hakuna vile utaambia mkufunzi naweza kucheza alafu akupe nafasi ya kucheza.
Nafasi lazima awe amekuona kwamba
Lazima awe amekuona mara mbili tatu. Na kuonekana huko, fursa ambayo tuko nayo ni michuano ya shule za upili na shule za msingi.
Safi safi, mtazamaji, hao ni masuala ya timu ya taifa ya soka Harambee Stars. Vile vile wewe unaweza zungumza mengi. Paul Put kubwaga manyanga, Stanley Okumbi anapewa nafasi tena ya kushikilia, lakini tayari ishatangazwa kwamba wanamsaka mkufunzi ambaye atachukua nafasi ya Paul Put. Hatujui mkufunzi huyo atakuwa Mkenya. Sijui kwa maoni yako kwamba unataka Mkenya aweze kuingia na kuchukua nafasi hiyo, aelekeze timu ya taifa, unataka mkufunzi kutoka majuu aweze kuingia hapo ama vipi? Tukimalizana nayo timu ya taifa ya Harambee Stars na masaibu ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, kidogo tuangazie mashindano ya shule za upili, na najua kwamba umetoka hivi sasa hivi katika shule ya upili ya Bungoma High ambapo mashindano ya shule za upili yanaendelea. Weekend vile vile kutakuwa na mashindano ya hayo katika shule ya upili ya Kolanya kaunti ya Busia, na vile vile kutakuwa na mengine katika shule ya upili ya Butula kule katika kaunti ya Busia kutakuwa na mashindano hayo vile vile katika shule ya upili ya Kakamega, Vihiga vile vile kutakuwa na mashindano hayo. Hii ni kumaanisha nini? Term 1A Games mtazamaji, zinaendelea katika maeneo mbalimbali. Nazungumza kuhusu raga wachezaji saba kila upande, tunazungumza kuhusu mbio tu riadha na vile vile zinaendelea.
Riadha.
Pengine kwa mtazamo wako, vikosi juzi ulikuwa katika mechi za mwanzo mwanzo za hapa Bungoma kutizama matayarisho. Leo vikosi vimeongezeka, nipe ama uweze kumfahamisha tu mtazamaji kwa hivi sasa, upinzani tuanzie na raga, upo wapi hasa?
Ukinzani ambao unatarajiwa kushuhudiwa raga inaanza hapo kesho kulingana na ratiba ambayo nimeweza kupokezwa leo na mwalimu mkuu wa michezo katika shule ya upili ya Bungoma.
Mhm.
Na ukiangalia vile kikosi cha Bungoma kimekaa na kulingana na maoni ya mkufunzi wa kikosi hicho, wamesema mwaka jana raga upande wachezaji 15 kila upande aliweza kufika katika awamu ya nusu fainali.
Mhm. Naam.
Mwaka huu wamelenga basi kufika katika michuano ya East Africa.
Mhm.
Waona sasa huko ndo kujituma. Na pia niliweza kupata fursa kuongea na mchezaji ambaye ni nahodha wa kikosi hiki kikosi cha raga cha Bungoma, akasema basi upinzani ambao wanatarajia sana ni kutoka katika shule ya upili ya St Mary's Kibabii.
Cha raga eh? Mhm. Naam.
Wanasema vijana huwa wamejiandaa pia. Upinzani mwingine wanatarajia kutoka katika shule ya upili ya Bukembe. Wanasema vijana hao ikifika katika michuano ya raga huwa basi wanajikakamua vilivyo, na ikumbukwe kuwa Bukembe ndo mabingwa wa kaunti hii katika michuano ya raga.
Mhm.
Kwa hivyo kule ule upinzani utakuja, watakuja kutetea taji lao, na pia Bungoma nao wamejinoa kuhakikisha kuwa wanafika katika michuano ya Afrika Mashariki.
Mhm. Naam. Kwa hivyo umezungumza kuhusu Kibabii, umezungumza kuhusu Bukembe, umezungumza kuhusu wenyeji wenyewe Bungoma High ambao wamejipanga. Hayo ama hizo ni raga eneo la Bungoma, mtazamaji. Na kule vile vile majuzi kulikuwa na mechi zilipigwa kule Kolanya, wapo wanaitwa Amukura vile vile ipo katika kaunti ya Busia, iliweza kufuzu raundi nyingine. Tunazungumza kuhusu kikosi cha Butula, kikosi ambacho kingine kimejipanga zaidi katika mashindano hayo na vikosi vinginevyo. Kakamega High kama kawaida hatuwezi watoa Mukumu kule katika mashindano haya ya raga. Kwa hivyo Kitu ambacho unamaanisha hapa ni kwamba raga mwaka huu ina upinzani mkubwa. Unajua katika ilikuwa mahali nakumbuka kwa mfano katika soka ulikuwa unajua tu Kakamega High itawakilisha eneo hili katika mashindano ya kitaifa ama si ya kitaifa, itawakilisha eneo hili katika taifa katika mashindano ya kanda Afrika Mashariki na Kati.
Aha.
Ulikuwa unajua tu kama ni raga ni Kakamega High vile vile na kadhalika. Mwaka huu unaona kidogo kuna kivumbi.
Mwaka huu kuna kivumbi kizito sana na itakuwa michuano ambayo ya kuangaziwa kwa sababu kulingana na utayarifu wa timu zote, basi timu zote zimeweza kujitayarisha kuhakikisha mwaka huu wanaweza kuleta changamoto mpya. Kwa hivyo mabingwa wa zamani ama wale ambao wamezoea kuwa mabingwa kama vile Kakamega, Mukumu, basi itabidi wamejiandaa vilivyo kukabiliana na timu hizi, timu ambazo zimeweza kupata motisha wa kufanya vyema na kuendelea mbele katika mashindano haya. Pia wanafunzi ama wachezaji ambao nimeweza kuwahoji leo hii wamesema michuano hii itawapa fursa ya kuweza kung'aa. Wajua, kulingana na mtaala mpya ambao ulitolewa, si lazima ung'ae darasani, unaweza ng'aa katika spoti na ukaendelea mbali.
Naam, naam, naam.
Wakanipa mfano akina Mugubi, wakanipa mfano akina Usain Bolt. Ni watu ambao wanakulia katika talanta zao. Si lazima ung'ae darasani basi bali unaweza ng'aa viwanjani na ukaenda mbali.
Ndivyo hivyo, umezungumza kuhusu Bolt na vile vile riadha, tuzungumzie kuhusiana na swala hilo. Kenya imekuwa na changamoto kubwa sio katika mbio fupi fupi, na wakati ambapo nilikuwa nazungumza nawe ulikuwa unanieleza kwamba wacha uchukue kwanza fainali ya mita 100 na kidogo Kenya mita 100, mita 200 tumekuwa tukifanya vizuri katika mbio za masafa marefu. Pengine ukiangalia vijana wanavyofanya kwa hivi sasa katika mbio hizo, kuna matumaini pengine katika mashindano yajayo ya Afrika, mashindano yajayo ya dunia, tukapata wachezaji ambao watavunja rekodi ya Usain Bolt na wanariadha wengine ambao wanang'aa katika mbio fupi.
Matumaini yapo, matumaini yapo kabisa. Ukiangalia vile fainali zile ziliweza kuwa na mtazamaji ataweza kupata matokeo yote wakati wa taarifa zetu. Unaona vijana wamejikakamua, vijana wana malengo. Wajua palipo na nia pana njia. Kwa hivyo ukiona ile bidii ambayo vijana wanaweka, Bungoma High, Bungoma, shule ya upili ya Bungoma imeweza kutoa vijana wawili ambao walikuwa namba 1 na namba 2.
Bungoma.
Aha, na vijana hao wanaonyesha ari na uchu wa kuendelea kufanya vyema. Mpaka kuna wengine wanasema japokuwa taifa letu halina wakimbiaji wa masafa mafupi, lakini wao wanakuja na mwanzo mpya, wanataka kuonyesha taifa pia bado tuna talanta nyingi, si riadha tu ya masafa marefu, bali pia masafa mafupi, mbio za mita 200, mita 400 na mita 100 bado tupo.
Naam.
Na kama yale ambayo nimeweza kushuhudia leo ni inaonyesha kweli Kenya ni mwanzo mpya, ama kwa kweli si ile tu, si taifa ambalo linajulikana katika masafa marefu, bali pia masafa mafupi tutakuwa tukitawala.
Kuna swala vile vile na dhamira, wengi wamekuwa wakisema kwamba kama ni mbio achia mlima Elgon, kama ni mbio haswa katika kaunti ya Bungoma, ama ikija katika mashindano eneo la magharibi, Bungoma ikiwika zaidi, ukienda kule Busia kidogo kuwapata wale wanariadha ambao wanakimbia kwa kasi inakuwa ni vigumu zaidi. Ikija katika mashindano ya kitaifa utapata kwamba wengi zaidi ambao wananawiri ni kutoka pengine bonde la Ufa na kadhalika. Pengine ukijaribu tu kuangalia vile mambo yamekuwa katika shule ya upili ya Bungoma, maanake ni mashindano ya eneo hili, kuna upinzani wowote ama kuna ule u Rift Valley, u Mount Elgon na kadhalika, ama kuna wachezaji ama wanariadha ambao wametoka katika maeneo yote wameamua kujituma msimu huu?
Nikiangazia mbio za mita 100 za kina dada, mwanadada aliyeibuka wa kwanza anatoka katika eneo la Teso. Basi hiyo inajaribu tu kukuonyesha taswira kamili zile fikra ambazo Mount Elgon ama Bonde la Ufa ndio wanakimbia.
Naam. Eneo la bonde la Ufa.
Taswira hizo zimeanza kubadilika. Ukiangalia vile wachezaji wanajituma, kwa sababu wanaelewa fika, mimi naweza pata mtaji wangu kupitia katika riadha, naweza pata mtaji wangu kupitia katika michezo. Basi inawapa uchu wa kujituma, na pia ni ushauri kwa wazazi, ukiona mwanafunzi wako ama mtoto wako anajaribu kujituma kutumia talanta, inabidi umpe matumaini na umpe wakati mwema kufanya mazoezi, ndiposa si Si kitabu tu peke yake ama si kalamu tu peke yake ambayo inazalisha mtu, bali pia spoti huwa zinasaidia. Na ukiangalia wale wakwasi kabisa katika ulimwengu, basi ni wanaspoti na wanamziki, wanasiasa waingie, ndipo wafanyi biashara waingie. Umeona hapa kuna madaktari, hakuna mahakimu. Kwa hivyo spoti ukiangalia taswira kamili ambayo inajaribu kujitokeza na mambo yalivyo pale katika uwanja wa Bungoma, basi michezo hii imeweza kugawanywa, si bonde la ufa na si mlima Elgon peke yake, bali katika maeneo yote ya kaunti hii yameweza kuonyesha kujituma kabisa.
Naam. Anaitwa Oyondi. Na mtazamaji, tukitoka hapa moja kwa moja tutakuwa tunafika katika shule ya upili ya Bungoma High kuweza kuangalia angalia mambo yanavyoendelea hadi kufikia sasa, manake kuna vile vile mchezo wa magongo kama sijakosea, na vile vile kaunti ya Busia itakuwa na mechi hizo kama nilivyokueleza weekend. Kwa hivyo kama utapata nafasi ya kuweza kufika katika shule hizo Amukura, kuna mechi zingine ambazo zitapigwa katika shule ya upili ya Kolanya, Kakamega vile vile kuna mechi hizo. Fika pale uweze kuwashuhudia vijana wakitifua kivumbi. Dakika zetu hapa ni 56 baada ya saa 7 kamili saa zetu za Afrika Mashariki, na kwa dakika hizi 4 nataka tuangazie mambo yalivyokuwa jana kule majuu. Nazungumza kuhusu Champions League. Is it over for Chelsea ama bado kibarua kipo? Ulitizama mechi ya Chelsea na Barcelona ilivyokuwa. Chelsea ikijituma kwa dhati, wengi wakisema kwamba Barcelona inakuja a walkover ndani ya uwanja wa Stamford Bridge, lakini Chelsea wakathibitisha kwamba it's not just a walkover, lazima kazi iweze kufanyika. Watakapokuwa wakitoka hapo waende ugenini wana Chelsea, kuna lolote la kujivunia? Jana mambo yalitoka moja moja.
Ama kwa kweli mechi ya jana ilikuwa ni bahati mbaya kwa Chelsea. Ukiangalia mchezaji Williams angefunga magoli matatu isipokuwa alipiga lango mara mbili na alipiga mlingoti mara mbili.
Na mlingoti.
Basi hiyo inakuashiria tu Chelsea walivyokuwa wakijituma katika mechi hii. Alafu mchezaji ambaye nilizungumzia sana hapo jana ilikuwa Hazard, na jana aliweza kudhihirisha kuwa mimi ni baadhi ya wachezaji bora katika ulimwengu wa soka. Walakini ukiangalia Chelsea waliweza kulala tu kidogo pale ambapo ile cross iliweza kupigwa na Ivan Rakitic, mchezaji Luis akakosa, alafu ndo Messi akapiga. Na kumbuka hilo lilikuwa bao la kwanza kabisa la Messi katika mechi 9 akicheza na Chelsea. Kwa hivyo ilikafanya kibarua cha Chelsea kuwa kigumu kwa sababu wanasema Barcelona alipata bao la ugenini. Akienda kule Camp Nou ana sababu ya kuzuia, azuie ishe 0-0 alafu aendelee katika mashindano haya. Lakini ukiangalia Chelsea ilivyocheza mwaka 2012 yalikuwa matokeo yaya haya, wakaenda kule wakatoka sare ya magoli 2-2. Kwa hivyo bado Chelsea wana nafasi ya kuendelea katika mashindano haya, si timu ya kuweza kuipuzilia mbali.
Naam.
Kulingana na walivyocheza jana, wana uwezo mkubwa sana wa kwenda hata Camp Nou na kuwastajabisha ulimwengu kwa kuipiga Barcelona.
Ndio hivyo, Chelsea still not over till it's over. Kwa hivyo tutakuwa tunasubiri mkondo wa pili. Bayern Munich ikamtandika mtu, tusizungumze haya Bayern Munich, nataka tuzungumze haya Manchester United watakapokuwa wakishuka ugani leo na kikosi cha Sevilla. Wapo ugenini. Unaona ushindi wowote na kikosi chao ambacho wako nacho kwa hivi sasa Manchester United? Sevilla wataweza chochote? Wataweza kumsimamisha mwana Manchester United?
Mechi ngumu sana kwa Manchester United kwa sababu ukiangalia siku za hivi karibuni hawajakuwa wakisajili matokeo mazuri. Japo ukiangalia michezo ya klabu bingwa barani Ulaya wameweza kushindwa mara moja katika mechi karibu 8 ambazo wamecheza. Lakini hilo lisiwape furaha kwa sababu Manchester United na timu kutoka Uhispania hawana rekodi nzuri. Nakumbuka mara ya mwisho kukutana walikutana na Celta Vigo. Na uliona vile Celta Vigo iliwapeleka mbio kama baiskeli iliyoibiwa. Kwa hivyo ni kitu ambacho Sevilla itakuwa inajivunia kwa sababu ukiangazia timu za kutoka Uhispania, na si Real Madrid, si Barcelona peke yake, hata Atletico Bilbao. Tulimwona akimkalifisha Manchester katika uga wa Old Trafford. Villarreal pia aliwahi mpiga Manchester United. Kwa hivyo hilo litakuwa linawapa Sevilla makini na litakuwa linawapa wanasema ni advantage ya kufika katika mechi hii, kwa sababu ukiangalia pia Jose Mourinho hajawa na rekodi nzuri sana na vilabu kutoka Uhispania.
Naam.
Ukiangalia pia mchezaji ghali kabisa katika klabu ya Manchester United, Paul Pogba ana matatizo.
Juzi tumeweza kumsikia Mourinho akaja akasema hamna ugomvi, hamna matatizo, lakini ukiangalia, wanasema ukiangalia body language basi utaona kuna matatizo kati yao wawili. Pogba anasema Mourinho amchezeshi penye anafaa acheze. Yeye anataka acheze katika kiungo cha kati ambacho kina wachezaji watatu, awe basi attacking midfielder, lakini Mourinho anataka akuwe defensive midfielder. Unaona, hapo ndo ugomvi wao unaingilia. Lakini wapo wengine wamesema ujio wa Sanchez umeweza kuleta imbalance kwa timu, kwa sababu Sanchez ukiangalia analipwa malimbikizi mengi ya fedha ukilinganisha na wachezaji wengine. Basi hiyo inafanya kikosi cha Manchester United kiache kuwa thabiti na kiingiwe na kiwewe. Mwanzo ni wanasema bedroom issues, ukiangalia vita vya ndani kwa ndani. Pili ni rekodi mbaya ama mbovu ambao walionao na timu kutoka Uhispania. Basi hilo litawapa changamoto kubwa sana, itabidi wamejitahidi na wamejikaza kisabuni ili waweze kupata matokeo mazuri. Na kumbuka mechi ya kwanza inaanzia Uhispania, ambapo inaweza kuwa kwa manufaa ya Manchester ama kwa manufaa ya Sevilla pia.
Manufaa ya Sevilla.
Manchester ikienda kule na itoke sare ya 1-1, basi watajua tukija Old Trafford tunaweza zuia ama tushinde 1-0 tuendelee. Lakini ni mechi ngumu sana, na waidi mashabiki wa Manchester United wasifurahi sana, kwa sababu hii mechi si mechi rahisi.
Asante sana kwa kutenga muda wako. Mchanganuzi wa masuala ya spoti ajulikana kama Oyondi akiangazia mengi zaidi ambayo yanafanyika, na tumeweza kuwa pamoja nawe, na nimekuambia kwamba tukitoka hapa moja kwa moja tunaenda kule Bungoma High kuangalia shughuli, lakini kwa matangazo ya soka nitakuwa ndani ya West FM kuanzia saa 4 dakika 45 nikikuletea matangazo ya moja kwa moja Sevilla watakapokuwa wakipambana na kikosi cha Manchester United. Kwa niaba ya mwelekezi wetu Kelvin Kibete, kesho pia ni siku papa hapa, kipindi Talk Sport kitakuwa kinaendelea. Naitwa Striker Billy, bye bye.